Tunaendelea kukukaribisha kama Mwangaza Youth Summit, na kumbuka leo ndo siku yenyewe ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu, na wewe ambaye unatutazama sasa hivi, yako mambo mengi ambayo vijana wataenda kujifunza kwa siku hii ya leo. Na kumbuka tunao wageni wawili ambaye wa kwanza umetoka kumsikia country coordinator, na baada ya hapo pia utakuja kumsikia mchungaji kiongozi, mchungaji wetu Leonard Ngeleja akiongelea masuala mazima ya maono. Tuko na wanafunzi na niko na mmoja wa wanafunzi wa vyuo vya hapa hapa mkoani Arusha. Yeye atajitambulisha jina lake na atatuelezea namna ambavyo amejiandaa kwa ajili ya kupokea na kujifunza vitu vingi ambavyo vimeandaliwa siku ya leo kwenye Mwangaza Youth Summit 2023. Karibu sana, unaitwa nani?
Mary John Samuel,
Mary, unatokea chuo gani?
TICD Tengeru Institute of Community Development.
Naam, ukiwa unaangalia kamera pia, leo tutajifunza kuhusiana na uthubutu, lakini pia masuala mazima ya maono na maisha na namna ya kuishi kusudi la Mungu. Kitu gani ambacho umejiandaa nacho kwa ajili ya kujifunza kwa siku ya leo zaidi?
Kwa leo nimejiandaa kwa furu kwa vitu vyote, kujifunza uthubutu, kujifunza maono yangu ya maisha yangu pamoja na jinsi ya kumwabudu Mungu wangu. Ni namna gani nitapata uwezo zaidi, uthabiti zaidi wa kumjua Mungu wangu na kuabudu katika roho na kweli.
Moja ya changamoto kubwa ya vijana wengi, wamekuwa wakifanya vitu na kuishia njiani, wanathubutu wanaachia njiani. Kwa upande wako wewe unawaambia nini vijana ambao wanakutazama sasa hivi?
Ninachowaambia ni wasikate tamaa, wamwabudu Mungu, wakimwomba Mungu pekee ndiye mwenye nguvu na uwezo wa kuwasaidia. Maana unapotumia nguvu zako za kimwili kufanya kitu hautaweza, hautathubutu kufika mahali unapotaka. Lakini ukimjua Mungu na ukamwabudu Mungu na ukamuita, atakuonyesha maono na kupatia na nguvu ya kusonga mbele zaidi.
Bado tunaendelea, hii ni Mwangaza Media na tuko kwa ajili ya kukuhamasisha kuhusiana na swala zima la Mwangaza Youth Summit. Leo vijana watajifunza mambo mengi sana, lakini tutasifu na kuabudu zaidi ya hapo pia. Wale walimu wetu wameshajiandaa vema kwa ajili ya kutufundisha, na kila sehemu ya mafundisho tutakuwa tukikuletea kupitia kwenye channel za Mwangaza Pentecostal Church YouTube, lakini Instagram pia utapata fursa ya kuona klipu hizo. Kitu kimoja kikubwa ambacho unapaswa kukifanya, usisahau kusubscribe ama kubonyeza alama kengele ambayo utaiona hapo chini ili uwe wa kwanza kupata kila taarifa ambayo unaipata ama tunakusogezea kupitia mitandao ya kijamii.